We should speak and we should speak the truth about hizi forces ambazo zipo na zinahatarisha mustakabali wetu, si tu wa kisiasa, lakini pia wa kiuchumi na maendeleo ya watu wetu wa Tanzania. Sasa hapa Tanzania tuwe macho, tuwe macho sana, tusirelax, kwa sababu kuwa na parallel state inawezekana. Tena huwa inatazama hata mfano wanatazama chama. Kwa mfano sisi, mimi mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, wahuni wa dunia, wahuni unajua kuna wahuni wa dunia, kuna wahuni wa Afrika, kuna wahuni hapa Tanzania, watu ambao wana mgongano wa maslahi, wanataka wapate wao, wako radhi wapige kopi serikali yetu. Inapigwa kopi ile, mnakuwa tuna serikali hapa, alafu nao wana serikali yao. Hii serikali yao ndio inaamua kila kitu. Sisi huku kwenye serikali yetu tunakuwa wanasesere tu, tunakuwa wanasesere huku hawa watu tuwe macho. Ndio maana tunasemaga tuwaombee viongozi wetu na tuombee taifa letu. Halafu tuwe macho, tuwe waadilifu, tuwe waaminifu, tuwe wachapakazi na tumtangulize Mungu mbele. Tupinge huu mfumo usitokee hapa Tanzania hata kidogo. Umetokea Kongo, Angola na nchi nyingine nyingi tu nitakutajia ambazo zinajaribu kuchomoka zinarudi nyuma. Wanaangalia chama kama Chama cha Mapinduzi hivi, wanakipiga kopi kile. Kuna vyama, kuna CCMA na CCMB. Sasa hiyo CCMB ndio inaamua kila kitu. Ninyi mlikuwa kwenye CCMA hapa, inakuwa tu kama wanasesere. Tusikubali. Tusikubali. Najua yuko mtu mmoja anasemaje, oh, wewe unaongea sijui. Sasa unataka nifanye nini? Nikae kimya? Wewe vipi rafangu? Sisi wote tunataka tusaidie nchi yetu. Kama wewe unaweza kuandika, andika. Mimi naweza kuongea na kuandika. Namshukuru Mungu, nashukuru Chama cha Mapinduzi, niko bungeni. Na bungeni ninasemaga hizi habari. Lakini kama nipata fursa ya kufundishana, si ndio tunafundishana? Maana wenzangu ni wabunge wa majimbo. Mimi kule sina interest kabisa. Mimi mbunge wa kitaifa, ndio hii ndio jimbo hii sasa ndio nawaeleza hizi habari. Na mimi ndio nawajibika saa hizi kwa umma. Tumerudi baada ya vikao vya bunge, ndio nawajibika hapa kuwaeleza. Tusipofanya kazi kweli kweli itakuwa mchezo. Na acha ule ujinga wa kusema mimi sipendi siasa, mimi sipendi siasa. Siasa ndio kila kitu, ndio wanaamua kuhusu maisha yako. Soma magazeti asubuhi, fuatilia mtandaoni, serikali imefanya nini, kwa nini wamefanya hicho walichofanya, wametoa maelezo ya kutosha, hawajatoa maelezo ya kutosha. Hoji mtandaoni, kwa sababu huwezi kukutana barabarani au uwanja wa mpira tukahojiane, huwezi. Una mbunge wako, mtafute, mweleze kwa nini pesa za 10% za vijana mpaka sasa hivi tumeomba mwezi wa 3 wa 4 hatujapewa. Lazima wakwambie majibu ya kutosheleza. Asiseme mko vikundi vingi, tuambie vikundi vingapi vimekuja hapa, vimeomba pesa kiasi gani, shilingi ngapi zimetolewa na zinatoka tena kipindi kinachofuata shilingi ngapi. Haya ndio maswali ya msingi ya any responsible citizen. Raia yote anaye mwenye kuwajibika, a responsible citizen, lazima aulize maswali wakati wote. Anasema unapita mahali umeme hakuna, nauliza kwa nini umeme hakuna saizi? Yaani kwa mfano mimi nyumbani kwangu umeme ukikatika, kwa nini umeme hakuna saizi? Jana ulikatika au katika? Na juzi ulikatika au ulikatika? Kinampigia simu meneja wa TANESCO. Habari yako bwana? Mimi naitwa ndugu Humphrey Polepole. Mbona eneo hili hakuna umeme saizi? Sasa mimi anasema kwa sababu wananijua Polepole. Kiongozi mkuu, huko tunakata sijui miti sijui, kwa hiyo tumezima mara moja. Kwa hiyo umeme utarudi saa ngapi? Utarudi si muda mrefu. Sasa si wewe mtaani kwenu unakata umeme, alafu haupigi simu TANESCO? Piga simu TANESCO. Sasa wale wako wasipokee simu yako au wapokee simu wakujibu vibaya, unarudi kwa mbunge. Mbunge, TANESCO amesema vibaya mimi. Na waulize habari ya umeme hapa, very serious. Kuna vitu kwenye friji vinaharibika. Tukiwa responsible raia wote namna hii, ake tutapiga hatua. Ukiniuliza mimi kitaaluma nitasema kwanza, mtu huwezi kumnyima uraia. Haki ya kuzaliwa, haki ya uasili wa anakotoka mtu hawezi kunyimwa. Ni haki yake. Hata kama amechukua uraia mwingine, bado yule mtu atasema mimi kwa asili ni Mtanzania. Kwa uasili wa mtu kama sehemu ya uraia, uasili wa mtu ni haki ya mtu na huwezi kumnyima. Sasa ziko models nyingi za namna ambavyo wale ambao wameacha kuwa raia wa nchi fulani wanaweza wakapata nafasi ya kuendelea kunufaika na fursa ambazo huenda raia wale waliobaki na uraia wanazipata. Na ili kutoa nafasi Kwa raia ambao wamekwenda ng'ambo, wana fursa, wanatamani, wana mahaba ya kurudi nyumbani na mapenzi makubwa kwa nchi yao, wanaweza wakapata ile nafasi ya uasili wao kurudi nyumbani bila vikwazo vyovyote. Mfano mizuri ni kama nchi ya India. India kuna kitu kinaitwa OCI. OCI inasimama kwa maneno Overseas Citizens of India. Ukiwa una OCI status, Overseas Citizen of India, OCI status, unaweza kuwa wewe ni raia wa Canada, raia wa Mexico, raia wa Marekani, lakini ukiwa na OCI au ni raia wa Tanzania, ukiwa na OCI status unaweza kwenda India wakati wowote, ukapata fursa mbalimbali kule India, usiulizwe visa, usiulizwe kwa nini unaingia saizi na vitu kama hivyo. Hapa Tanzania imekuwepo mijadala, na ili nisiwe preemptive ya mchakato ambao umeshaanzishwa na serikali, ninachokijua tu kwamba iko fursa ya kuweka masharti ya namna fulani ya kuwezesha watu walioacha uraia wa Tanzania na kuchukua uraia mwingine waweze kuwa na fursa na nafuu na aina fulani ya haki ambazo wanaweza kuzitumia kurudi hapa, wakapata fursa hapa, wakawekeza hapa, wakajenga nyumba, wakaishi maisha, na ilhali wana uraia wa nchi nyingine, na hapa wakapewa namna fulani ya status, nikitumia lugha ya Kiingereza, namna fulani ya status kwa ambayo msingi wake ni uasili wao.